Ikumbuke kwamba maelekezo yote mliopewa ni zana ya kuwawezesha kutekeleza kwa ufanisi majukumu yenu. Mnahimizwa kuhamasisha wananchi wenye sifa ili wajitokeze kujiandikisha na kupata haki yao ya kikatiba itakayowawezesha kushiriki katika kuchagua viongozi wao. Aidha, ni matarajio ya Tume kuwa mara baada ya zoezi hili kukamilika, watu watakaokuwa wamepatiwa kadi watakuwa ni wapiga kura halali. Jukumu la uhamasishaji linawahusu moja kwa moja nyinyi watendaji, kwa kushirikiana na wadau wengine katika maeneo yenu kupitia nyenzo mlizonazo. Ninasisitiza kwamba mabango na vipeperushi mtakavyopewa na Tume mvisambaze mapema katika kata zote ziliopo katika halmashauri zenu. Kazi yenu kubwa ni kusimamia na kuendesha shughuli zote za uboreshaji katika halmashauri zenu. Someni kwa makini Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria ya uchaguzi, kanuni za uboreshaji, maelekezo na miongozo yote inayotolewa na Tume ili kazi yenu ifanyike kwa unadhifu na haki. Hata hivyo, msisite kuwasiliana na Tume kwa ajili ya ufafanuzi wa masuala yote yanayohusiana na utekelezaji wa majukumu yenu. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imetekeleza jukumu lake katika hatua ya mafunzo, na hivyo nanyi mna wajibu wa kuhakikisha kuwa mnatekeleza kikamilifu yote yalopangwa kwa upande wenu. Ninaomba nitoe wito kwenu mfuatilie kwa karibu zoezi hili na kushiriki kikamilifu ili kuhakikisha kuwa linafanikiwa. Mnasisitizwa kuwa makini katika kila eneo la usambazaji na utunzaji wa vifaa na muda sahihi wa ufungaji na ufunguaji wa vituo vya kuandikishia wapiga kura. Vile vile ni vyema kuwasisitiza watendaji walio chini yenu kuzingatia matumizi ya lugha nzuri pamoja na kuwapa kipaumbele makundi maalum kama vile wazee, walemavu, wajawazito na kina mama wenye watoto wadogo, na kuwepo vituoni muda wote hata kama hakuna waombaji wanaojitokeza kuomba kujiandikisha. Baada ya kusema hayo, ninayo furaha kutamka kwamba mafunzo yenu ya siku mbili yamefungwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.